Basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai
Yona mwana wa Amitai
kusema, ondoka uende Ninawi,
Ondoka uende Ninawi,
mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapokupa kibali, Yona aliitwa kumtumikia Mungu, lakini alipoitwa kumtumikia Mungu hakuchagua ile njia ya kumwendea Mungu, akachagua njia nyingine ya kuelekea Tarshishi. Maana yake nini? Alichagua njia ya kumkimbia Mungu au kukimbia agizo la Mungu alilopewa na Mungu. Sasa Mungu anapokuwa amekuchagua kukupa agizo ambalo litaweza kuokoa maisha yako, ni lazima anakuwa amekuandalia njia ya kutokea. Mungu akupi agizo kana kwamba utateseka, lakini anakupa agizo kwa sababu anajua alichokupandia mbele. Sasa Yona anaagizwa kwenda Ninawi, lakini anapoagizwa kwenda Ninawi anakimbilia Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Anamkimbia Mungu. Sasa iko siri ya ajabu ambayo Bwana amenifunulia kuhusu hii. Mungu anapokupa kibali cha wewe ili uweze kumtumikia na ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu, ule utakatifu ulioko ndani ya mtu huyo aliyeitwa huwa unabaki sehemu husika. Kama Mungu alikuagiza njoo hapa unitumikie, utakatifu wake huwa unabaki hapo alipokutuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Yona alipotoka akakimbilia Tarshishi. Alipoenda Tarshishi akapanda kwenye mashua ili aweze kuvuka kwenda. Ghafla likatokea wimbi kubwa ambalo ili wimbi lilikuwa ni mara mbili ya wimbi, lina uwezo wa kuifunika hata ile mashua.
Amen.
Wakati huo wote Yona anahangaika, tayari utakatifu Mungu aliyokuwa ameweka ndani ya Yona ulikuwa umebaki Ninawi. Sasa Mungu anataka kuambatana na mtu au kumsaidia mtu ambaye tayari ameshakubali kumfuata Mungu. Ndio maana watu wengi wanaposikia kumtumikia Mungu, wengi huwa wanakataa, wengine huwa wanaguna, wanasema labda nisikie sauti tena. Unakaa unasikia sauti, lakini bado hauifanyii kazi. Kwani? Kwa sababu ndani yako mapokeo ya kumkubali Yesu kwamba anakufunulia ya kwamba biashara hii au uchumi huu unaenda kuanguka. Sasa unatakiwa kufungua njia ambayo nyingine yenye kuweza kukuza kipato chako.
Amen.
Lakini asilimia kubwa ya watu hawaelewi kwamba Mungu anakupa nafasi nyingine ili uweze kujua kwamba ni wakati wake anakupa ili kusudi ujue, na kama utafuata hivyo usione ajabu mtaji wako au biashara yako au ndoa yako kufa. Usione ajabu.
Amen.
Usione ajabu. Kwa hiyo Yona yuko katika mashua, amebaki kama Ichabod, yani manake amebaki Yona kama Yona, sio mtumishi wa Mungu, no, but amebaki kama Yona. Why? Kwa sababu mtakatifu aliyekuwa ndani ya Yona amebaki Ninawi. Sasa hata nahodha wa mashua hiyo alipoona akasema, hapa tuna mashaka, kuna mtu kamkimbia bwana wake, tuko naye hapa ndani, tukusanyike wote pamoja. Wakakusanyika pamoja, wakajihesabu, wakajikuta wako pungufu, wakajiuliza mtu mmoja hapa hayupo. Wakashuka kwenye mashua kwa chini kumtafuta, wanamkuta Yona amelala usingizi. Kwa hiyo kama hutatambua kusudi lako, utakuwa ni mtu wa kuhangaika kwenye maisha yako, utakuwa ni mtu wa kuteseka mno, utateseka mno, utateseka, utateseka mno.
Amen. Amen.
Pengine unaweza ukajiuliza, baba fulani kweli kweli kaamua hivyo kweli? Utateseka mno mpaka uje kubali, ukubali umesha kuwa Yona. Utakatifu wa Mungu umeshaondoka, umebaki wewe kama wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Wanamwamsha Yona, wanaenda kukusanyika, wanapiga kura za kuweza kujua ni nani aliyemwacha bwana wake. Wakati huo wimbi kubwa linazidi kuja, wakapiga kura ya kwanza ikamwangukia Yona, wakapiga kura ya pili ikamwangukia Yona. Matokeo yake Yona akasema, ni mimi ndio chanzo cha haya yote, naomba nitumbukizwe baharini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka neno moja, Mungu anapokupa agizo ndani yake ameweka ushindi. Mungu anapokupa agizo ndani yake ameweka ushindi. Ndiyo maana akalifanya agano kwa kina Musa. Baadaye anawaambia mmeuzunguka mlima huu vya kutosha, sasa mwende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutambua nafasi na wito wako, kutambua Mungu kakuita sehemu gani, kutambua Mungu kakupa nini ili uweze kukitumia. Kwa hiyo Yona anadumbukia kwenye bahari, Yona anadumbukia kwenye maji. Yaani hapa namuona Yona anadumbukia kwenye maji. Haikupita dakika 5 akatokea samaki akammeza. Samaki mkubwa akammeza Yona. Lakini nini maana ya samaki? Samaki ni watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini maana ya maji? Maji ni utakaso. Akadumbukia kwenye maji, akamezwa na samaki, akadumbukia kwenye utakaso, akamezwa na watu. Sio samaki, watu. Alipokuwa tumboni mwa samaki, ukisoma sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka hapo mwisho utaelewa. Akaanza kumwambia Mungu. Nini maana yake? Mungu anataka utakaso. Akikuona umetakasika, anakusamehe. Akiona umetakasika, anakuruhusu unaondoka. Lakini kama sio mtu wa kutakasika au kama sio mtu wa kuomba rehema, utahangaika sana kwenye huo uchumi, utahangaika sana kwenye hiyo biashara, utahangaika sana kwenye ujenzi, utahangaika sana, utahangaika sana. Wengine watakwambia unajivuna, kumbe ujivuni. Wengine watakuona akili yako haina utambuzi vizuri, akili yako kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye ndani yako hutaki kuwa mtakatifu wa Mungu.
Amen.
Watu wengi wanachukia kuwa utakatifu. Mungu akishakupa ndoa, ishi katika utakatifu. Mungu kakupa mme mmoja, ishi na huyo. Mungu amekupa ndoa, iheshimu.
Mungu amekupa biashara, iheshimu, ilinde kama anavyokulinda mume wako. Mungu amekupa watoto, walinde. Usiruhusu watoto wako walelewe na mtu mwingine. Bado na uwezo wa kulea watoto, lea. Zaburi 127 inasema na urithi wa watoto, watoto nao wana urithi wao mbele za Mungu. Yona alivyotapikwa kwenye samaki, akatapikwa ufukweni. Nini maana yake? Tayari akatapikwa akiwa na watu, akatapikwa akiwa ameisha takasika. Kwa ile roho iliyokuwa Ninawi ikarudi ndani ya Yona. Ndio maana Yona akakaa akasema nina njaa. Ghafla likaota mti, wanasema ni tango, likaota. Akala matango mpaka ye mwenyewe akatosha. Ghafla wakaonekana watu kutoka mbali wanakuja kwa Yona. Namuona Yona. Wakaja kwa Yona. Yona baada ya kutoka hapo, kazi ya Mungu haikuishia hapo. Alipotamani kwenda tena kwenye ule mji, alifanya matendo ya ajabu ambayo akaapisha ardhi mpaka miti ikapata kuandika habari kwamba yeye yu hai, hata wale walijua amekufa, lakini kwamba yeye yu hai. Kwa hiyo hata kama uchumi wako umekufa siku ya leo, lazima ujue unafunguka kwa jina la Yesu. Kama ni biashara yako imekufa, lazima ujue itaandikwa na jina la Yesu tu. Pasipo jina la Yesu hauwezi ukafanikiwa kwenda popote. Pasipo kujitakasa hauwezi ukaenda popote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lazima ujifunze kurejea kwa Yesu.
Amen.
Lazima ujifunze.
Amen.
Tunza sana ulicho nacho.
Amina.
Adui asikione akakiiba. Umekaa kama samaki, umekaa kama maji, lakini hutaki kuishi kama maji, hutaki kuishi kama samaki. Yesu anakutana na Simioni Petro, akamwambia peleka mashua yako kilindini ukavue samaki. Nini maana yake? Baada ya kumaliza kuvua samaki, nini kinatokea? Simioni anamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi kutoka kwako wewe Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu akamwambia kutoka leo umesamehewa dhambi zako zote.
Amen.
Leo hii wakiwa ndani ya maji hapo, wako ndani ya maji na samaki wako nazo. Samaki walizovua ni nyingi sana, zinabebwa na mashua mbili ambayo ni mashua ya kina Yakobo na Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jaribu kutambua Mungu alichokupa hataki ukipoteze. Ondoa roho ya kuinukia watu pasipo sababu. Ondoa roho ya kupenda wa nje, wa ndani huwapendi. Unaonyesha unampenda uliye naye wakati humpendi. Unaonyesha unawajali wakati huwajali. Unaonyesha biashara yako ni kubwa wakati biashara yako unaijua mwenyewe ni ndogo. Ishi katika utakaso. Utakaso na kutambulisha. Mwenye nacho na asiye nacho anajulikana. Wagalatia inasema sisi ni chapa ya Kristo. Kama na wewe ni chapa ya Kristo, ishi katika chapa ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ishi katika chapa ya Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo naomba nguvu.
Bwana Yesu, kuanzia leo Naomba nguvu.
Lazima ujifunze kutakasika. Usipokuwa mtakatifu, ndio maana Yesu anapanda mlimani, anakutana na manabii wa kale. Ilikuja roho ya Elia na roho ya Musa. Why? Kwa sababu Yesu alikuwa na roho ya Musa, kwa sababu Elia alikuwa na roho ya Yohana. Lazima ujue ni kwa nini Yesu alikutana na manabii wa kale. Ndio maana hata leo watataka kukuroga, lakini hawataweza. Kwa nini? Uko wito wako ndani yako. Ndani yako kuna wito.
Kama utatambua, huenda we ndio Petro, huenda we ndio Danieli, huenda we ndio Ezekieli, huenda we ndio Zakaria, huenda we ndio Daudi usiyejijua.
Amen.
Biashara nyingi zinakufa kuliko wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji ni mtumishi wa Mungu, biashara sio ya Mungu. Yesu akapewa chapa ya fedha, akasema hii ni ya nani? Ya Kaisari. Akasema mpe Kaisari na ya Mungu mpe Mungu. Kwa hiyo uko hapo, lakini unatakiwa kutambua akili yako inawaza tu fedha, akili yako haiwazi hata huduma, akili yako haiwazi hata ulichopewa na Mungu, akili yako haiwazi hata aliyebeba maono yako, akili yako haiwazi, akili yako haiwazi, akili yako haiwazi hata uchumi ulionao, akili yako haiwazi. Linda sana ulicho nacho, usimwache adui akakipokonya, kwa sababu kama adui atapokonya roho yako hautaweza kufanikiwa. Tamani kufanikiwa, mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu anaweza wa kukupa kibali cha kufanikiwa zaidi ya wewe ufanikiwa.
Amen.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo hata mtu leo mwingine aliye hata hapa akakuta hapo, akakuta hapo, akakuta hapo, akakuta hapo, anasema hey, imekuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukidunda dunda na Yesu, ukiruka ruka na Yesu, lakini unadunda unadundia kwa shetani, alafu ukiruka eti unataka urukie kwa Yesu.
Amen.
Wapi? Biashara yako una uwezaji wa kumweleza mtu mwingine? Ndoa yako una uwezaji wa kuelezea mtu mwingine kwamba mume wako anakuja muda fulani, saa 2 saa 3 anakuwa amefika nyumbani? Unamsimulia ili ikusaidie nini? Kwamba biashara yangu mimi huwa nafunga saa 2, saa 2, inakusaidia nini? Na ukimwambia apate nini ili iweje na ikusaidie nini? Huwezi jua anacheza na masaa yako, masaa ya biashara yako ili ife. Wewe kama utafunga saa 2, yeye atakuja saa 3, atamwaga vitu vyake pale, hautafanikiwa. Kama ni mume wako anajua atakuja saa ngapi, anawahi, anamwaga njiani. Atakapopita hapo, akipita tumkamate. Akiingia ndani mafarakano, we mwenyewe ni mafarakano. Roho ya mafarakano iko kama simba imekaa ndani. Kwa nini? Kwa sababu unaruhusu taarifa za ndani ziende nje. Why? Kwa sababu hujajua utakatifu na utakaso aliyouweka Mungu ndani yako. Lazima ujue utakatifu huo ni wa thamani sana mbele za Mungu. Haleluya. Shakiva na kidevena rebe sovana last na utakatifu, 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 utakatifu. Linda utakatifu aliyoweka Mungu ndani yake, huyo aliyekupa ndani yake, huyo uliye naye ndani yake, huyo unaishi naye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.